Unaambiwa katika dunia hii ya sasa ni wanawake wachache sana ambao bado wana upendo wa dhati kwa waume zao ama kwa wanaume zao. Ni wanawake wachache sana ambao bado watatake care ya wanaume zao na bado watawajali wanaume zao. Kutokana na kile ambacho kinadaiwa kuwa wanawake wengi siku hizi wako after money na wako kwa ajili ya kutimiza interest zao na wala si mapenzi ya dhati. Of course, hii ni tofauti kwa msanii Nandy ambaye Nandy leo amewaacha watu midomo wazi na ameweka historia kali sana na historia isofutika baada ya Nandy kufanya amazing kitu ambacho ni surprise ya kipekee kwa mume wake Billnass. Nandy amefanya hiyo surprise katika birthday ya Billnass na Nandy ameweza kuweka historia hapa Tanzania na ni mara ya kwanza kusikia msanii wa kike amemzawadia msanii wa kiume ambaye ni mumewe Range Rover, gari moja ambayo ni ya mamilioni ya pesa, na hii gari ni mpya kabisa, ni 0 kilomita. Nandy amefanya hivyo ili kumpa Billnass kwamba yeye sasa anampenda Billnass na Nandy anaamini katika upendo wao. Nandy anampa Billnass hii gari akimaanisha kuwa Billnass ndiyo kila kitu kwa Nandy. Billnass ndiyo kila kitu katika moyo wa Nandy. Of course Billnass mwenyewe inaonekana hakuweza kuamini kilichotokea, lakini ukweli ni kwamba Nandy anampenda zaidi Billnass, so ndio maana ameweza kumfanyia hiyo surprise ya kipekee na surprise ya mara ya kwanza kwa msanii wa muziki wa Bongo Flava wa kike kumfanyia mwanaume wa kwake. Of course hii ni kitu ambacho kimeweza kuwafanya watu wengi waweze kujiuliza maswali mengi. Mbona hii imekuwa ni hatari sana? Mbona hii ni kwa mara ya kwanza ndio tunaweza kushuhudia jambo kama hili kutokea? Lakini wapo watu ambao wengine wameshafanya pengine, lakini hawakuweza kutangaza katika media. Of course kwa upande wa wasanii sasa hii ni mara ya kwanza kwa Nandy kukifanya, na Nandy of course ameweza kufanya timing nzuri sana na ameweza kufanya kitendo hiki kipindi ambacho watu wengi wametulia na wako kwenye sikukuu, na Billnass mwenyewe huenda hakuamini kilichotokea, na Billnass mwenyewe amejawa na furaha ya aina yake, na watu wengi wameandika comments mbalimbali, wengine wakisema kuwa kweli bado wapo wanawake wa aina hii katika dunia hii. Wengine wanasema kuwa of course mapenzi yako ya motomoto, pengine Billnass ni mtu wa kipekee sana kwa Nandy, ndio maana Nandy anafanya kila aliwezalo ili aweze kumfanya Billnass awe mtu mwenye furaha ndani ya moyo wake, na Billnass awe mtu mwenye furaha kuwa na Nandy, na Billnass ahisi kama yuko kwa mtu sahihi sana. Of course wapo watu wengi ambao wameweza kusema kuwa pia hayo labda ni mambo ambayo ni ya kutafuta attention, lakini ukweli ni kwamba Nandy sio mtu wa kutafuta attention, na mara zote na mara nyingi Nandy alikuwa akifanya kitu kwa uhakika, na Nandy mara nyingi sio mtu wa kuteka attention za watu, na hii ni kutokana na namna ambavyo Nandy mara nyingi anajiamini katika kufanya shughuli zake. Lakini pia Billnass vivyo hivyo ni mtu ambaye anajiamini katika kufanya issue zake. So watu hawa wawili wanafanya hayo yote ili kuwaaminisha ama kutoa message kwa umma kuwa wao mapenzi yao ni ya moto moto na mahaba yao yamejaa tele, na watu hao wanapendana, na hii wanafanya ili kufanya nafsi zao ziweze kufurahi na ziweze kuwa na amani muda wote, kwa sababu maisha ya hapa duniani ni maisha ya muda mfupi mno. So fanya kile ambacho unakiweza kukifanya ili moyo wako uwe wa furaha muda wote. Of course Nandy ni mwanamke super sana ambaye anapambana sana ili aweze kufanya mziki wake uwe international zaidi, na hilo ameweza kulifanikisha. Na Billnass naye ni mpambanaji katika upande wa mziki wa hip hop, na ni msanii ambaye anapambana zaidi na anaweza kufika mbali zaidi akiendelea kupambana kutokana na kile ambacho kinaonekana. Kipaji chake ni kipaji ambacho ni tofauti na wasanii wengine wa hip hop. Ni msanii ambaye anafanya zile hip hop ambazo zinakubalika international zaidi, sio zile local hip hops. Anafanya zile hip hop ambao inakubalika zaidi kimataifa, na ni msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye anafanya ideas zinazokubalika zaidi kimataifa. Of course Nandy amefanya hili jambo ambalo limeweza kuweka historia siku ya leo, na ameweza kumpa hiyo surprise mume wake, na ni kitu ambacho kwa mara ya kwanza kimefanywa na msanii wa kike kwa Mwanaume wake, na hili halikuwahi kutokea hapo kabla. Je, mtazamaji wa Bongo News, wewe ni mara ngapi umeweza kumpa mpenzi wako zawadi, au kwa mara ya mwisho uliweza kumpa zawadi gani mpenzi wako? Kwa mara ya mwisho ulimzawadia nini mpenzi wako? Hili swali basi jibu lake utaliandika pale kwenye comment section.